Maeneo yote ambayo yanapata mizinga hii ya nyuki yamefanyiwa assessment ya kitaalamu. Tunao wataalamu kutoka idara ya nyuki hapa kutoka wilayani ambao wametusaidia sana kufanya zoezi hili. Kwa hiyo nalo pia ndio eneo la shule na mazingira yao ndio yaliyotoa maamuzi kwamba shule hii ipate mizinga mingapi. Kwa shule ikipata mizinga 10, nyingine ikipata mizinga 5, iliyopata mizinga 10 sio kwamba tumeipendelea au kwamba ni bora kuliko iliyopata mizinga 5. Ni mazingira shule ya eneo lao yanakidhi mizinga 10, lakini nyingine haikidhi mizinga 10. Kwa hiyo hiyo imefanywa assessment. Na pamoja na mizinga, kwa hiyo sehemu ya kwanza kabla wanachama wetu kupewa mizinga, tumesema tunafanya elimu ili waweze kujua kilimo cha nyuki ni nini. Kwa hiyo tuna mizinga ambayo imetengenezwa kitaalamu, kisayansi kabisa, na wanachama wetu kabla ya kuanza zoezi kwenye Roots and Shoots tunasema kwanza inapata knowledge, yani elimu, halafu msukumo, halafu wanakwenda kutenda. Pia tumegawa miche ya matunda, kuna mananasi, kuna mapapai, kuna machungwa, kuna limao na mengine mengi. Jumla ya mbegu ambazo zinagawiwa kwenye hizi shule 135 ni wastani wa tani 1. Kwa hiyo tuna mbegu tofauti tofauti ambao kwa wastani wake ni tani 1 ambazo zinagawiwa kwa wanachama wetu, nao wanaelekezwa pia ni namna gani ya kuotesha kwa usahihi na kwa ukamilifu. Kwanza, hatua ya kwanza kuandaa viliba, kuanza kuotesha kutoka kwenye viliba na kisha kwenda kwenye kupanda kwenye eneo husika. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia tumeshiriki kwenye kutoa elimu katika kiwango hiko.
Kati ya miradi ukiniuliza Jane Goodall angeniambia nifanye kwenye wilaya yangu ya Tanganyika, ukiacha ile mingine ningemwambia huu ndio uweke nguvu kubwa katika wilaya yetu ya Tanganyika, uenee na ushamiri kwenye shule zote, kwa sababu matokeo yake na tija yake ni kubwa kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Vijana wangu, nyewe mmekuja kama wawakilishi, si ndio? Ehe. Lakini mmepata hii fursa, itumieni vizuri, sawa? Walimu wangu ambao ni walezi wa hizi club, naomba sana hiki mnachofanya mtalipwa na Mwenyezi Mungu.